Dini mbalimbali, amani na upendo. Dini mbalimbali, amani na upendo. Nawaheshimu sana, ndio maana sijasema msimame kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ambaye umemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni Bwana Albert Chalamila, mwenyekiti wetu wa kamati hii ya amani Sheikh Walidi, lakini katibu wetu, mababa askofu wote ambao naomba tukubali mnawakilishwa kwa kutambulishwa na Baba Askofu Sostenes. Kwa hiyo nawatambua wote mliohudhuria, lakini pia viongozi wetu, wazee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kina mama na wajumbe wote ambao mmefika hapa kwa maana ya viongozi wa dini. Narudia tena, dini mbalimbali, amani na upendo. Mimi ninayo mawili na naendelea kuzingatia muda. Kwanza niwashukuru kwa kufika kwenye kikao hiki muhimu. Kufika kwenu kwa wingi kunanipa tafsiri kwamba mnatambua umuhimu na uzito wa kamati hii ya amani ambayo tunayo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nawapongeza sana kwa kuja. Swala la pili, majukumu makubwa ya kamati hii yameainishwa vizuri sana na Baba Askofu Sostenes wakati akijaribu kueleza baadhi ya kazi kubwa na nzito ambazo walizifanya wakati kamati hii ikitekeleza majukumu yake. Sisi ambao tuko serikalini tunajua uzito wa mambo aliyojaribu kuyaeleza, yaliyojaribu kutokea na jinsi kamati hii ya amani ilivyofanya kazi kubwa ya ziada na kufanya mambo yakatulia. Swala la tatu ni kuwaomba kumpa ushirikiano wa hali ya juu mwenyekiti wetu wa kamati ya amani, Shehe ambaye ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, ili aweze kutimiza majukumu yake kwa kushirikiana na viongozi ambao umeona leo wamehudhuria. Kikao hiki kimejumuisha viongozi wakubwa wenye hadhi ya juu ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenye heshima zao katika jamii, kuanzia kwenye dini ya Kiislamu, lakini dini ya Kikristo ambazo naziona kama ndio dini kubwa zinazoongoza, na zile dini zingine kama zipo ambazo nimeona yuko kiongozi wetu wa dini wa dhehebu pale pembeni ambaye naye amehudhuria hapa, naye ni mdau wetu muhimu sana, anatusaidia katika masuala haya ya amani. Upande wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tunawahakikishia kwa kutambua na kuthamini michango yenu, sisi tutatoa ushirikiano mkubwa, kwa sababu tumeiona thamani ya kamati hii katika kuturahisishia kazi, hasa kwenye kazi zile kubwa za ziada ambazo hazihitaji nguvu, zinahitaji akili zaidi, lakini zinahitaji maarifa ya kidini. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru viongozi wote, na kwa hili mimi kwa niaba ya askari wenzangu niwaombe mnikubalie viongozi wote wa dini, mtakapokuwa na mashauri ambayo mnahitaji kuongea au kupata fursa ya kutoa ujumbe wenu kwa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, mimi nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa Simu, mashehe, maaskofu, wachungaji, sisi tutawafuata kwa heshima mlizonazo kwenye jamii hii, lakini kwa kazi kubwa ambayo mimi ninazo kumbukumbu mlizozifanya, ninawaahidi nitakuja mimi mwenyewe. Ikiwa kuna mambo mengine ya ziada, nitawatuma wasaidizi wangu wakubwa kuwasikiliza na kueleza lile ambalo mnataka kulieleza. Na mwisho kabisa, naomba mchukue namba ya simu kwa lolote, kwa sababu ya majukumu mlionayo. Namba 0620 89 89 89. Narudia 0620 89 89 89. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, nimewapa namba hii viongozi wa dini ili na sisi tusiwasumbue. Kama kuna jambo mtuite, tuje tuwasikilize ili tuendelee kuwajengea heshima yenu katika jamii. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe sasa mic kwa mwendeshaji wa shughuli hii ili tuweze kuendelea. Nashukuru sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.